Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
E bana, straight out kutokea Tabata, maeneo fulani hivi ya kujidai sana kwa mtu mzima Sheddy Clever. Mimi kwangu ni producer nasema producer bora wa miaka yote of course. Tuko hapa kwa ajili ya kupa interview moja exclusive sana. Design kama Sheddy amekuwa kimya muda mrefu, inakuwaje? Ukimya wake umesababishwa na nini na mambo kama hayo. Aha. Sheddy, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Uko vizuri?
Poa poa, mambo ni aje? Na usikushika bwana.
Mambo amazing. Au si nimshikie, sijui ashike mwenyewe. Kipi bora? E bana, umekuwa kimya sana. Nini kimekufanya uwe kimya?
Kweli nimekuwa kimya. Nafikiri ni kwanza pia kulikuwa kuna changamoto nje na mziki, mambo ya kifamilia nini, changamoto za kimaisha za hapa na pale. Nikawa kimya kwa muda mrefu. Nilikuwa nauguliwa pia na bibi yangu ambaye kwa sasa hivi marehemu.
Pole sana.
Ya, nikapata pata misiba pia, marehemu babangu mdogo, mjomba wangu. Yaani misiba ilikuwa imefululiza nini, kwa hiyo nikawa niko busy pia nikawa niko busy na mambo ya ujenzi nini na vitu vingine, kukamilisha masuala ya nyumba zangu ambao ya ni hicho ambacho ndio kilifanya nikawa niko busy na biashara zingine tofauti na mziki. Kwa hiyo nikasema nitajipa likizo ambayo sio rasmi, afu kwa muda nitarudi, ambao mwaka huu 2021 ndio nilikuwa nimepanga kabisa uwe mwaka wangu wa comeback ya Sheddy Clever.
Sounds good. Umezungumzia ujenzi wa nyumba. Tuna nyumba ngapi? Maana tunasikia kuna kaka mkubwa na nyumba 126 kwa mujibu wa Baba Levo, eh? Wewe zipo ngapi?
Nyumba mbili tu, nyumba mbili.
Kwa zimeisha.
Moja imeisha, moja bado haijaisha. Tabora na Dar es Salaam. Ila ya Tabora imeshaisha, ya Dar es Salaam bado.
Okay, mimi tangu mwanzo nimekuintroduce kama producer bora wa kipindi chote. Kuna wakati ulikuwa moto sana, ulikuwa karibu na Diamond Platnumz. Umetengeneza hit song kali. Kuna ile Mariu, kuna Marimia, Rich Mavoko na nyingine nyingi, Kerewa ya Shetta na Diamond na nini na vitu kama hizo. Ukaribu wako na Diamond kama umekuwa mbali sana kutafuta kwa sumaku, kwa nini imekuwa? Yaani kuna kitu gani kati yenu?
Hapana, unajua ukaribu labda kwenye kazi. Unajua watu wakishazoea kwamba kazi zinatoka labda za Diamond zinatoka kafanya kwa Sheddy Clever, alafu akaona labda anatoka kwa producer wengine, wanaona labda mmegombana au hamko sawa. Hapana, sisi we are good, tunafanya kazi na tunawasiliana vizuri kabisa, hakuna kitu tulichokwazana, sisi ni family. Isipokuwa kama hivyo nilivyokuambia tu changamoto tu hapa na pale, nilikuwa niko busy, sikujihusisha sana na muziki, lakini sisi tuko pamoja kabisa, yani tuko vizuri na sina tatizo na wasanii wote, yani ninafanya kazi na wasanii wote. Kwa hiyo we are good na watu wategemee tu vitu vizuri kutoka kwao.
Okay, kama tunavyojua Diamond na S2kizzy wako SA kwa ajili ya maandalizi ya album ya Diamond. Na juzi kati hivi S2kizzy ameposti akiomba maproducers wote ambao wapo kwenye game chipukizi wa share midundo na yeye ili kusudi aweze kuitumia kwenye album ya Diamond. Wewe na Diamond mko vizuri unasema?
Yeah, sure.
Aliwasiliana wewe private kabla ya S2kizzy kuposti vile vitu ama na wewe umeiona kama vile ambavyo sisi tumeona?
Mi nawasiliana na Diamond, nawasiliana naye kama nilikuambia, we are good na tunawasiliana. Nafikiri lengo la kufanya hivyo ni pia kutafuta kitu au cha utofauti pia, kwa sababu watu wengi wapya hasa producer new kama wanakuwa na wana vitu vingi ambavyo vya utofauti kidogo, ubunifu nini, kwa sababu wanakuwa na hasira za kutaka kufika sehemu fulani. Kwa hiyo nafikiri lengo hasa la kufanya hivyo ni kutafuta kitu kingine cha utofauti kwa watu wapya, kuna kitu gani kingine kigeni, umeona. Lakini sijahusika kwenye albamu ambayo inaandaliwa, na kama nilivyosema, kutokana nimechelewa pia kwa sababu pia mimi nilikuwa siko tayari kwa sababu ya kufanya kazi. Ndio sasa hivi nimeanza kufanya kazi rasmi katika kazi za muziki, kwa sababu nilikuwa niko busy kwa hayo mambo niliyosema kwa kipindi hiko. Ndio tuseme nimeanza sasa hivi rasmi kutulia studio, ndo kama hivyo unaona hata umenipata tumekuja hivi, ya ni kwa sababu nilikuwa niko busy sana na sasa hivi nimetulia. Kwa hiyo basi, na nitakapo ona kama kuna jambo linawezekana kufanyika, pengine tunaweza tukafanya, ila wategemee tu vitu vizuri, sio tu kwenye hii album, pengine hata kuna mambo labda nyimbo zake zingine zitakazofuata na hata wasanii wake pia, yeah, ndio iko hivyo.
Kwa hiyo ikitokea akakucheki sasa hivi akakwambia wewe bana, kuna ngoma fulani hivi design kama nahitaji mdundo wako, unaenda mjini?
Yaani hamna tatizo. Kama kwa nini hivi, kwa nini kwanza unakomalia ni kama kuna tatizo?
Naona kama kuna mbona hatuelewi elewi.
Hamna tatizo, hakuna tatizo. Tuko poa kabisa, yani si washikaji kabisa, yani hamna tatizo.
Sawa kabisa.
Yeah.
Okay, design kama BASATA sasa hivi wana make headlines sana. Unaona eh? Swala zima la nyimbo za wasanii kwenda kukaguliwa kwanza ili kulinda maadili na mila na desturi za Watanzania kabla hasijaenda kuwafikia wasikilizaji. Kwako hii sheria imekaaje? Unaizungumziaje?
Hiyo kwanza wasanii wenyewe wanatakiwa waiangalie sana na wasifumbie macho, unaona, kwa sababu sidhani kama itakuza sana mziki. Sina maana kwamba na support zile nyimbo ambazo hazina maadili, labda za matusi za nini. Hapana, si support hizo, ila na support wasanii wanaofanya vizuri na nyimbo ambazo hazina matusi. Kwa hiyo mimi nafikiri kitu kikubwa sana wangefanya, wangewachia media. Media zingehusika na kazi zote. Umeona, kama hivi radio, TV, sijui kama hivi. Umeona, wangepewa tu kwamba kanuni fulani kwamba nyimbo ikiwa na maadhi haya na haya na haya na haya isipigwe, irudisheni.
Okay.
Umeona, lakini kusema kwamba ifike ni wazo zuri, sikatai, lakini nafikiri njia waliotumia sio nzuri. Umeona, ila ni wazo zuri sana, lakini njia nafikiri bado hatujafikia huko kwa sasa, ni mapema mno sana kwa mimi ninavyoona. Nafikiri media zingekuwa zina nguvu sana ya kufanya hilo jambo, tungekuwa tuna wakati mzuri sana wa kufikisha muziki wetu mbali.
Kwa hivyo kwa namna ambavyo mziki wetu umefikia, unahisi inaweza labda ikarudisha nyuma mziki au unajaribu kutuambia nini?
Nafikiri unaweza kurudisha nyuma kwa sababu gani? Kuna watu, mimi naamini kwa watu ambao wanaanza chini, wana vipaji. Kuna watu wako mitaani wana vipaji vya kweli, umeona. Sasa mtu akiona kwamba siwezi kupeleka wimbo wangu redioni, labda mpaka nipeleke wapi BASATA, anaona labda ni ile process, na akiona labda wasanii wakubwa, kwa mfano nimeona jana sijui juzi Nay wa Mitego wimbo wake umekataliwa na alikuwa ameshafanya video na kila kitu, umeona. Kwa hiyo inakuwa pia hasara. Kwa hiyo kurudia ule wimbo tena inakuwa gharama zingine, kwa sababu ashafanya na video tayari iko tayari. Kwa hiyo inakuwa, kwa hiyo msanii mdogo akiona kama ile anaona inamkatisha tamaa, inamvunja moyo, kwa sababu kwanza akisikia BASATA anajua labda kama yani sijui yani ni sehemu gani, yani kwamba hawezi.
Sasa ni taasisi kubwa.
Ni taasisi kubwa of course, lakini ile ukiwa msanii huwezi kuogopa BASATA. Kwa nini uogope? Huwezi kuogopa BASATA kwa sababu ndio ni sehemu ambayo inalinda kazi zetu sana, umeona. Kwa hiyo kwa mtu anayeanza ajui, hana uelewa wa ile BASATA, anaona kama mimi nitaweza kule kufika kule, umeona.
Yaani kama inambutamua.
Yani ya kuja studio tu kwanza waga wanakuwa wanaogopa. Mara nyingi wanakuja studio, mtu ukimwambia imba, anaimba vizuri, akija ukimwambia studio aimbe anakuwa anapoteza confidence, anaogopa.
Oh yeah, sure.
Umeona, kwa hiyo ni kitu kama hicho. Kwa hiyo atakuwa na ile mimi naanza kwa kazi yangu, kipaji ndio kishapotea tena. Kwa hiyo hawezi tena kupeleka nyimbo zake kule, kwa sababu mimi naona tu BASATA wangewachia media wapokee tu zile nyimbo, waseme tu maadili, zisikiuke maadili ya Kitanzania, nyimbo zisiwe zina matusi, basi zipokelewe na zipigwe, kwa sababu hiyo itasaidia tu sana, na hata vile vipaji havitopotea tena. Kwa sababu kwa hii system naona kabisa talent ya new kama yote inapotea.
Lakini Shedy, kwa nini umewatupia mzigo media? Wewe ndo mtengenezaji, sio? Wewe ndo unatupa kile kitu. Yaani wewe ndo ni kama wewe ndo mpishi yani fulani. Kwa nini isianzie kwako wewe ambaye unatengeneza, kwamba akija msanii studio unasema bana ile neno ile achana nalo, tuweke neno lingine. Kwa nini media? Kwa nini isianzie kwako?
Hapa napoongea sisi wenyewe tuna chama chetu kama maproducer TPCA, na tumeshapiga kura, kuna wachaguzi, I mean tumefanya uchaguzi, kuna viongozi na mwenyekiti wetu ni P-Funk legend, na kuna viongozi wengi tu.
Okay.
Kwa hiyo chama chetu kimeandaa mambo mazuri sana kuhusiana na muziki. Ndio maana sitaki kuyazungumzia sana kwa sababu ndo tupo katika michakato hiyo ya kuweka vitu sawa.
Okay.
Kwa hiyo lengo la kusema kwamba media ziachiwe media, kwa sababu media zinaweza zikapokea nyimbo ambazo hazina maadili na nyimbo ambazo zenye maadili. Mpaka saizi media zinapiga nyimbo nyingi ambazo hazina maadili.
Of course.
Umeona? Na BASATA Sio kama nyimbo zote wamezifungia, nyimbo nyingi hazijafungiwa na hazina maadili. Kwa hiyo media nafikiri wana nafasi kubwa. Kwa hiyo labda media wakague, wapewe hiyo nafasi au wanakagua nyimbo. Sawa, media, kila media ina music department. Kwa hiyo waongezewe ile kwamba kanuni labda, jamani, msiruhusu nyimbo ambazo hazina maadili au haziko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, zisipigwe, basi itakuwa rahisi sana. Lakini sio kwamba nyimbo zipitie pale. Ni wazo zuri, lakini pia kuna ingetafuta njia nyingine ikawa nzuri zaidi ili hawa watu wadogo wasipotee, kwa sababu mimi nawaza sana vipaji vinavyokuja, kwa sababu wasanii wadogo ndo wanaanza na wana vitu vipya. Kwa hiyo tukifanya hivyo tunakuwa tunavunja moyo na tunawakatisha tamaa. Kwa hiyo ila mambo mazuri yapo, hasa kwa sisi maproducer tuna chama chetu hicho cha TPCN nilokuambia. Kwa hiyo kina mipango mizuri sana, hususa ya kufanya maproducer pia tuheshimike na tuthaminike, na zile kazi tunazozifanya pia ziendane, kile kipato kiendane na ukubwa wa zile kazi tunazofanya. Yeah.
Okay, sasa hivi bana imekuwa ni kama kasumba sijui au sijui niekeje. Wasanii wanajichimbia nje kuandaa album, EP, nini. Unafikiri kwa nini inakuwa hivyo? Kwamba hapa Bongo hakuna maeneo ambayo yako calm ambayo mtu anaweza ukajichimbia ukafanya mambo yako yakaenda sawa, ukatengeneza album ikaenda mjini. Unahisi kuna nini chini ya kwenda kujichimbia nje ya nchi?
Nafikiri sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Kwenda nje ya nchi, sidhani kama mtu anaenda tu eti aende tu akarekodi tu albamu kwa ajili ya
Labda ni trend pia.
no, mtu tu hawezi kwenda tu formula hivi. Anaenda pia kwa ajili ya kufuata collaborations, umeona? Yeah, nafikiri hiyo ndio sababu kubwa, kwa sababu labda nataka kwenye albamu yangu hii, unajua albamu tu ikiwa na wasanii pia wa ndani tu inakuwa, au umefanya tu wewe, inakuwa inapoteza ule mvuto au ladha fulani inapotea. Kwa hiyo lazima washirikishe watu wa nchi tofauti tofauti ili uweze kukuza mziki pia na uendelee kujitangaza katika nchi za watu pia, umeona? Kwa hiyo kuna wasanii ambao wengine wanaweza kuona hapa tunawachukulia poa, lakini kwenye nchi zao ni wasanii wakubwa. Kwa hiyo unapofanya nao kwa namna moja au nyingine pia wale mashabiki zake pia wanaweza kuwa mashabiki wako, umeona?
Okay.
Yeah, iko hivyo.
Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.